Mara ya mwisho rapper 50 Cent kuachia albamu yake ilikuwa ni albamu yake ya tano ambayo inaitwa Animal Ambition iliyotoka June 3 mwaka 2014, na albamu hii ilifuata mara baada ya albamu ambayo ilitwa Before I Self Destruct ilitoka mwaka 2009, lakini mwaka 2007 pia aliachia album inaitwa Cultist. 2005 alikuja na album inaitwa The Massacre, na debut album, yani album yake ya kwanza kwenye career yake ya kimaisha ilikuwa inaitwa Get Rich or Die Trying iliyotoka February 6 mwaka 2003. So huyu jamaa kwenye maisha yake ya kimuziki ana album tano na kuna album ya sita ambayo ilitakiwa kutoka tangu mwaka 2011 inaitwa Street King Immortal, lakini akaiahirisha mpaka mwaka 2017, na mwaka 2021 akaja kutangaza rasmi kwamba albamu hiyo amehairisha kabisa kuitoa. Lakini ukumbuke mwaka 2016 alisema Street King Immortal album ikiwa itatoka itakuwa ni album yake ya mwisho, na mara baada ya hapo atachana kabisa na masuala ya kimuziki, licha ya kwamba mara kadhaa amekuwa akisikika kwenye baadhi ya collab ambazo alikuwa akipewa mashavu. Jamaa huyo ni kwa muda ameweka nguvu kubwa sana upande wa masuala ya TV series and film. Power ametisha, na kwa sasa kuna ujio wa kitu kinaitwa Queen Nzinga movie ambayo itahusiana na maskari kutokea katika empire ya Nzinga Mbande. Kitu positive kwa mashabiki wa rapper huyu ni kwamba kupitia Insta story aliweka video hii ikimuonesha akiwa anafanya performance huko Las Vegas. Hii ni latest performance ambayo ameifanya hivi karibuni na kusindikiza na caption isemayo "Smile, albamu yangu inayokuja itakuwa ni albamu yangu ya mwisho", akimaanisha kwamba mara baada ya hapo ataachana kabisa na muziki. Nimefanya unyama kwenye game la muziki kwa miaka 14 na huwezi kuamini, lakini naweza nisiwe pia favorite kwa kila mtu, lakini numbers hazidanganyi. Mimi ni miongoni mwa wasanii 10 dead or alive ambao ni best na bado sijamaliza. Haya ni maneno ya rapper 50 Cent mara baada ya kutangaza kwamba albamu yake inakuja, na kwa sasa tupo mwishoni mwa mwaka wa 2021, ni siku tu ambazo tuna count kwa sasa kuingia mwaka 2022, na huenda mwaka wa 2022 tukapata compilation, yani ladha za kimuziki zaidi ya moja kwa msanii huyu 50 Cent ambaye kwa muda sana amekuwa jihusishi, huku licha kwamba kuweka nguvu kubwa sana na umaarufu wake kuendelea ku maintain na kuwa relevant upande wa filamu. So get ready for some magic. Bado tujajua album hii itaitwaje, lakini kaa vizuri, 50 Cent is coming. Hii hapa ni SNS Mini Man.